Mwanangu, naona umeshajiandaa kwa kwenda shule.
Nimeshajiandaa.
Mke wangu, mtoto ndo kashajiandaa tayari.
Na wewe hata vifungo hujaweka vizuri mwanangu kweli? Ah bana, mbona unaniangusha? Hapo sasa uko fresh. Haya. Ndio umpe hata kitu chochote kitu.
Chochote kitu naye huyu kila siku anataka nani? Hii hapa.
Baba, asante sana.
Sawa, mimi nakuaminia jembe langu.
Na mimi tu baba.
Sawa? Nategemea kila kitu kitakuwa sawa shule.
Mama, nikombe kitu kimoja tu. Kurudi shule nikute tena nyama, maana masomo huku magumu. Nile nipumzike.
Hivi unavyofikiri mwanangu sipokupikia nitampikia nani?
Sawa, nimeelewa wazazi wangu. Sema mama ananipenda eh.
Haya, wahi kurudi.
Alafu nao unamdekeza mwanao yule. Mtoto wa kiume yule anatakiwa adekezwe.
Nimdekeze, nisipomdekeza mwanangu namdekeza. Lenyewe ndo lile lile.
Una lolote. Sasa unajua huyu anaweza akatusaidia kwenye maisha yetu. Mimi naamini sana. Kama tukimsomesha huyu mwanangu huyu ili jembe ujue. Mwaka jana alikuwa nafasi ya 8, unakumbuka matokeo yale. Lakini mwaka huu kashika nafasi ya 3. Unanielewa? Tukiwa tujitahidi mke wangu.
Ndio hivyo mume wangu. Tutawekezaje kwa mtoto? Sisi tuna mashamba mengi kule.
Msingi kweli ulolisema. Wewe, hayo madumu kwa nini unayabwaga chini hivyo? Muangalie kwanza. Hayo madumu unayaharibu. Kumbe ndio maana unapasuaga madumu humu ndani, najiuliza yanapasukaje, kumbe wewe ndio unapasua. Unajua mimi natumia shilingi ngapi kununua hayo madumu kila mwezi? Muangalie sura yake kwanza, ingiza ndani madumu hayo. Hivyo unanisikia au? Si mtoto gani huyu? Wewe mtoto au ndondocha wewe? Yaani unadondosha tena? Mimi ndio nakwambia, huyu sijui ukoje, sijui ndondocha huyu. Hivyo unamuelewa mtoto huyu?
Yaani bora useme wewe. Mimi nikisema mimi nitakuja nimuue tu. Peleka huko faster. Sio puju mtoto. Tamuua mimi.
Alema, mke wangu, nilichokiona mimi ni bora kwamba tuweze kumsaidia Tete. Tena ikiwezekana aweze kurudi tena shuleni. Najua mazingira ambayo anapitia ni mazingira magumu sana. Ila pia nahitaji ushirikiano wako.
Hivi mume wangu, kwa nini unapenda kujiingiza kwenye matatizo wewe? Kuna matatizo mengine huwa yanaepukika. Wewe umsaidie Tete ukiwa kama nani? Kama hao wanaokaa nao tu wanamtesa staili ile, wewe unakuwa na moyo gani wa huruma kumsaidia huyo Tete?
Hebu sema ngombe kitu kimoja. Mtoto mwenzio ni wako, haijalishi. Hebu angalia jinsi maisha anayopitia Tete. Sisi majirani tupo hapa tunamwakaa tunamwangalia tu. Tuwe na moyo wa huruma.
Nisikize nikwambie. Mimi sitaki kusikia hizo habari zako hapa. Hilo swala kuniambia mtoto wa mwenzio na wewe mtoto wako liishie hapo hapo. Hivyo wewe yule utakapomsaidia ataenda kwa shule, akija akifanikiwa katika maisha yake atakukumbuka wewe.
Mke wangu, swala la kumsaidia naye pia ifikie hatua ya kukusaidia, haijalishi. Huo ni moyo wa mtu. Sawa? Huo ni moyo wa mtu. Kwa hiyo tuna kila sababu kumsaidia Tete.
Kama wewe utakuwa na msimamo wako wa kumsaidia huyo Tete, litakalo kupata hilo ni juu yako, mimi litakuwa halinihusu.
Sawa, nimekuelewa. Afadhali Dizange bwana nilikukuta.
Sawa.
Dizange.
Ndio.
Unajua nikiangalia pale mazingira nyumbani kwako, maisha ambayo napitia Tete sio rafiki kwa kweli.
Una maana gani? Mbona sikuelewi jirani yangu?
Vizuri sana. Iko hivi. Tete ni binti ambaye anahitaji kwamba apate haki zake zote za msingi kuhusu masuala ya elimu. Lakini nashangaa muda mwingi yuko tu nyumbani pale mnamtumikisha kazi.
Msikiza maji. Mimi nilikuwa nafikiria nani anomtia kiburi Tete. Hivi we maisha yangu kwenye familia yangu we nini kinakuhusu? We inakuumaje kwanza?
Dizange, tambua fika kwamba marehemu dada yako ameacha mali pale, na mali zile ambazo unazolingia wewe, mashamba na viwanja na kadhalika, vile viko chini ya Tete.
We kumbe mpumbavu eh? Mimi nilikuwa najua mpumbavu nusu labda, kumbe we mpumbavu moja. Ulitaka umiliki wewe?
Mmiliki wa mali za marehemu dadangu ni mimi, sio wewe, na hakuna mtu mwingine yote anayeweza kumiliki mali ya marehemu dada. Sijui unanielewa? Na Tete mpwangu mimi na zile mali za marehemu dadangu mamake Tete. Ila nilikuwa natafuta nani mpumbavu anayemtia kiburi Tete, kumbe nimekupata. Jirani mnafiki wewe, una lolote. Muangalie kwanza sura yake, haina hata haya. We maneno haya kuja kunishauri mimi? Hii baba zima.
Vipi?
Safi, shikamoo shangazi.
Marahaba. Mbona saizi hujapika? Jiko liko vula pale.
Amna shangazi, nilikuwa nimechoka, sasa hivi nitapika.
Umechoka. Umefanya kazi gani kikubwa mno? Kipi ulichofanya wewe mpaka uchoke? Sijakiona. Wa kuchoka ingekuwa mimi na mume wangu tunakutafutia wewe kula. Sisi tunakutafutia kula, tumejituliza hapa, nimechoka. Anapika nani? Mimi ndo niingie jikoni nipike? We Tete, una akili kweli? Nikutafutie? Nikulishe mama? Bado niingie jikoni nipike, niache mizunguko? Una akili kweli wewe?
Shangazi samahani, nitapika muda sio mrefu, nisamee.
Wewe kweli mpumbavu sana. Utakapoenda huko kwa mume atakupikia nani? Nikupikie mimi? Sasa nisikize nikwambie. Kuna nyama pale ndani. Nimeiweka tokea asubuhi mimi natoka. Nimeiweka pale. Chukua na unga, usonge ugali, kata wako. Sawa? Eka pembeni. Naomba uniungie mchuzi mzuri. Nile mimi, mume wangu na mwanangu. Wewe utakula maharage yale ya jana.
Lakini shangazi, yale maharage yamechacha, siwezi nikala, tumbo litaniuma.
Wewe mpumbavu. Kwa hiyo kama amechacha, unajua thamani ya maharage? Nile mimi tena ninaonunua. Kukununulia nikununulie. Kula tena nile mimi. Sasa nisikize nikwambie, utake usitake, utakula maharage ya jana. Kwa sababu huo uzembe ni wa kwako mwenyewe. Mimi sijakwambia labda ukatoka asubuhi ukakaa tu hapa hujapata hata maharage. Eti maharage yamechacha. Eh? Wewe mpumbavu. Sasa nikusikize nikwambie, ile nyama nimehesabu vipande. Kitoka hata kimoja. Ili domo lako hili nitalivuta hili. Toka kule.
Mke wangu.
Oh, mume wangu. Karibu.
Asante. Habari ya muda.
Safi za mida.
Safi.
Za utokako.
Nzuri lakini sio nzuri sana.
Kulikoni tena mume wangu?
Nimekutana na Dizange hapo. Nimemsimamisha na kuongea naye kuhusu swala zima la Tete. Lakini cha kushangaza alinitolea maneno machafu kiasi kwamba najuta kwa nini niweze kumsimamisha na kuongea naye.
Hivi asubuhi mume wangu ulivyoondoka mimi nilikwambia nini? Kwani hutaki kunisikia? Kwani hutaki kunielewa?
Iko hivyo mke wangu. Nimeshaanza kukuelewa. Kuelewa vizuri sana kile ambacho ulichokuwa unaniambia mwanzo.
Nisikilize mume wangu. Usione nyumba zote hizi watu wanaishi ndani. Wana siri zao wanazozijua wao wenyewe. Huyo Tete tukimsaidia chakula inatosha. Kwa nini unapenda kutafuta matatizo mengine mume wangu? Sasa huo mwanzo tu. Usubirie mengine yanakuja.
Sawa mke wangu, nimekuelewa. Basi uone. Pumzika.
Vipi shoga yangu?
Vipi hiyo vipi? Usichokielewa nini? Mbona mnapenda sana kufuatilia maisha yangu mimi na familia yangu?
Inawahusu nini? Mara mume wako aje kumfuata mume wangu, oh sijui mali zile za Tete. Yeye zinamhusu nini? Alichuma yeye. Mbona anapenda sana kuingilia familia yangu? Swala la kumpa chakula Tete, hilo ni jukumu langu. Nimempa au sijampa, hilo ni jukumu langu. Au nyinyi ndio mnamfunza jeuri Tete ili alidharau mimi, ili awaheshimu nyinyi ndio mnampa chakula. Sasa nakwambiaje? Mkome kufuatilia familia yangu. Tete ni mwanangu na atabaki kuwa mwanangu. Zaeni wenu. Sawa? Ndio mumtume au mpe chakula mnachokitaka.
Nisikilize shoga yangu. Tete anavyokuja nyumbani anavolalamika hajakula. Mimi ndani kama na chakula lazima nimpe yale. Na yule ni binadamu anastahili kula. Hata Mwenyezi Mungu hapendi mtu anapokuja nyumbani kwako chakula ndani kipo analalamika hajakula alafu umnyime. Na kama Tete ni mjeuri, mimi sijui kama yeye anakujeulia, lakini anapokuja nyumbani anavolalamikia mamdogo 1 2 3, kama ninacho uwezo wa kumsaidia lazima nimsaidie. Ila kama unaona kwamba mimi nakosea kumpa yule mtoto chakula kwa sababu yeye anakujeulia, basi mimi naomba unisamee shoga yangu. Sitorudia tena na kuahidi.
Ile ni familia yangu. Tete ni mwanangu. Swala la kumpa chakula ni mimi, swala la kumnyima chakula ni mimi, swala la kumvisha ni mimi. Nyinyi haiwahusu. Kama inawauma sana, mtafuteni mtoto wenu, sawa? Ndio mumpe chakula, mumpe kila kitu anachokihitaji. Lakini Tete familia yangu mimi. Sijui mmenielewa? Na mkome kufuatilia maisha ya watu, hayawahusu.
Hatari.
Kwa mvivu namna.
Mjomba nisamehe.
Nikusamee nini? Nikusamee nini?
Mjomba nisamehe, mimi sirudi tena.
Urudi, shika kiti hapo. Jinga wewe.
Mjomba nisamehe.
Yaani wewe kaa vizuri. Shika hapo.
Mjomba nisamehe. Mjomba nisamehe.
Kaa vizuri.
Mjomba nisamehe. Shangazi, naomba msamaha.
We mpumbavu eh? Mimi nikuombe msamaha? Unaunguza mboga kisa kutegemea msamaha? Unajua tumenunua shilingi ngapi ile? Unajua ina thamani ya shilingi ngapi ile?
Wewe unanichosha mimi wewe. Unanipa kazi ngumu namna hii kwa ajili ya upumbavu wako. Hivi wewe bichwa lako hili nini utakuwa wewe? Mbona kwa mpumbavu sana?
Mjomba nisamehe, mimi sirudi tena mjomba.
Nikusamee nini wakati unafanya makusudi? Hebu bichwa lako
Piga wewe.
Mjomba.
kazi.
Mjomba. Mjomba.
Piga kabisa huyo. Ashike adabu iko kichwa chake kiwe na akili.
Sasa unasikia mke wangu? Huyu hamna chakula kumpa. Hamna kumpa chakula huyu siku hizi. Unasikia wewe? Huli chakula hapa siku ngapi? Siku ngapi nimekuonyesha?
Tatu.
Tatu. Mbwa wewe. Upumbavu wako humu ndani utatuona sisi wabaya.
Yaani wewe hauli siku tatu na pia utafanya kazi za ndani kama mbwa.
Wewe unanipa kazi ngumu mimi.
Na sikupi chakula.
Afu wewe
Mjomba nisamehe. Mjomba.
unanichosha mimi wewe. Wewe unanichosha mimi saizi. Mimi na kazi za kufanya. Unanilazimisha nifanye kazi ngumu manake nini? Mambo gani? Mke wangu hamna kumpa chakula huyo. Pumbavu sana.
Unaliangalia nini? Kwenda ndani huko. Nyo.
Tete. Tete. Mbona lala sasa?
Nimechoka.
Umechoka nini? Na kati mwenyewe umeshanzoesha.
John, mimi nimechoka, kazi hapa nyumbani zinachosha.
Kwani mwenyewe sichoki? Eh? Mwenyewe masomo yananichosha kutoka hapa nyumbani mpaka shuleni na mguu. Eh? Mwenyewe nachoka. Sema nisaidie na mimi.
John, unajua mimi kama mimi dadako.
Kwanza mtu na mtoto wa shangazi yake hakuna ualamu wowote.
Niache nilale, nimechoka. Nitakupa siku nyingine.
Kama haitowezekana nitaongea na mzee, la sivyo kufukuza kabisa hapa nyumbani au ulale hapo chini.
Dizange mume.
Naam.
Yaani mimi nimechoshwa na maneno ya majirani, hasa na jamii iliyotuzunguka kuhusu Tete. Mali hizi tunazozitumia ni za mama yake. Siku akija kujua Tete Na hivyo tunavyomnyanyasa, mazingira tunaomwekea, tutakuja kuadhirika mume wangu. Majirani wanaongea, watakuja kumfumbua akili Tete akija kukua, akija kupevuka akili mume wangu, tutakuja kuumia na hawezi kutusamehe kwa hivyo tunavyomfanyia.
Mke wangu, hata mimi maneno ya majirani huwa yananikatisha tamaa. Hasa huyu jirani yetu Maji na mkewe. Wanaongea sana na wanamwadisia kila kitu Tete kuhusu mali ambazo mimi namiliki kuwa ni mali za marehemu mama yake. Unanielewa? Lakini sasa sijajua wewe unataka kunishauri nini mke wangu.
Sikiza nikwambie mume wangu, hivi vitu vidogo sana kwangu. Kuna wataalamu wanaweza. Tumpoteze Tete,
Tumpoteze kivipi? Unamaanisha tumuue? Eh?
sio kumuua. Twende kwa mganga tukamfanyie dawa Tete, aondoke kabisa hapa, yani apotee, aondoke mbali, manake hata kusema nirudi nyumbani ashindwe. Unajua namchukia. Yani hapa hapaone kama kituo cha polisi. Lo iwe fifi fifi, aondoke kabisa, yani simpendi hata kumuona.
Sawa mke wangu, mimi sikatai, wazo lako ni zuri. Lakini unaonaje tuendelee kumtesa Tete? Tumnyanyase huyu mpaka hii nyumba ione ya moto. Mwishoni atachoka, ataondoka mwenyewe. Wewe unaonaje?
Na unaambiwaje, chelewa chelewa utamkuta mwana sio wako. Kwa jinsi ninavyomchukia Tete, yani naona kama anachelewa.
Sawa, huko kwa mganga huko mimi sikatai kwenda. Lakini kama tunaenda kwa mganga mke wangu, tumwambie mganga amtengeneze dawa Tete hapa apachukie mwenyewe, aamue mwenyewe kuondoka bila sisi kumfukuza. Lakini sisi tukiingilia kati kumfukuza, majirani wataendelea kuongea, hasa huyu Maji.
Mimi nimekuelewa mume wangu. Ngoja nikubandikie maji uwahi kazini.
Sawa mke wangu, fanya hivyo basi, mimi nataka kuondoka.
Haya.
We Tete, lete maji hayo, umeenda kuchota mtoni. Muangalie kwa sura yako.
Mjomba,
Unasemaje?
samahani, kuna kitu nataka nikwambie.
Sema upumbavu wako nikusikilize.
Mjomba, na mimi nina haki ya kwenda shule kama wanavyoenda watu wengine. Nimechoka kubaki nyumbani kila siku.
Wewe si nilikwambia mimi sina uwezo wa kukusomesha wewe? Ha? Mimi namsomesha huyo mtoto wa kiume hapo ndani. Huyo kwa sababu baadaye ataoa. Akishaoa huyo ana majukumu ya kumhudumia mke wake na watoto wake. Pengine Mungu atamjalia atapata watoto. Unanielewa? Lakini wewe uombe upate mpumbavu mwenzio kama wewe akuoe, ndio muende huko mkaishi na mpumbavu mwenzio. Iko tu utakuwa umebahatika. Ila uwezo wa kukusomesha mimi wewe sina. Sijui unanielewa?
Lakini mjomba, mimi nadharaulika na mdogo wangu, watu wote wananidharau, siendi shule. Na mimi mjomba nina haki ya kwenda shule. Nisaidie mjomba, mimi niende shule.
Aha. Mimi nimeshakuelewa tayari. Hawa majirani zako hapa. Majirani zetu hawa wewe ndio wanakutia kiburi. Sasa nikwambie kitu. Hawa wakupandikize chuki, wakupandikize kiburi, lakini mimi wewe nakwambia leo mpaka kesho ukiniuliza hivi hivi nitakujibu. Mimi uwezo wa kukusomesha wewe sina. Sijui unanielewa?
Mjomba, najua kweli una hela, ila kuna mashamba aloacha mama, uza niende shule.
We mpumbavu eh? Yaani mimi niuze mashamba ya dadangu kwa ajili ya wewe kusoma? Ha? We mtoto nani anakutia kiburi wewe? We ushaona wapi kina Dizango ameshawahi kuuza shamba ili mtoto wa kike aende shule? Eh? We mjinga kumbe. Eh? We kumbe Tete mjinga una akili, si ndio? Em, toka hapa. Usinitie kichefuchefu mimi. Alafu we hivi wewe Tete wewe. Hivi wewe nani anakutia kiburi?
Tete.
Shangazi.
Kwa muda wote upo na vyombo hivyo hivyo?
Samahani shangazi, kichwa kinaniuma sasa hivi navimaliza.
Kwa mimi ndo ninywe dawa? Kwa vyombo gani wewe hapo unashindwa kuvimaliza? Masaa yote hayo. Ha? Hakuna kazi za kufanya? Mtoto mbona unaniforce nifanye kitu ambacho hakiwezekani? Tete, nitakuingilia mwilini sasa hivi nikupige wewe. Usitake kunichanganya akili. Haujui kuosha vyombo eh? Hivyo mtoto gani usioelewa? Tunakula asubuhi, mchana, jioni. Hakuna hata vyombo vinavyokushinda wewe hapo kuosha. Kuna kipi kinachokushinda wewe kuosha hapo? Mpaka unajikalisha kalisha ovyo unapoteza muda. Hujui kuosha vyombo? Ngoja nitakufundisha kuosha vyombo. Osha vyombo. Wanaoshaga hivi, pumbavu wewe. Mbwa mkubwa.
Shangazi.
Shen. Awe.
Kwa maneno yenu ya kipuuzi, pumbavu majirani. Mivichwa mikubwa lakini akili hamna, amebeba box. Wewe unalia nini wewe? Eh? Unalia nini wewe niambie?
Shangazi mjomba.
Kakufanyaje shangazi yako?
Shangazi kanimwagia vyombo, mimi nilimwambia kichwa kinaniuma lakini kanimwagia vyombo.
Unaona? Ni sawa wewe mtoto wewe muongo sana. Unaona sasa? Eh? Wewe ni muongo wa mke wangu mimi wewe. Ndio ni muongo sana wewe. Kusingizia singizia mbona unazidi? Nikuue. Niondoke na wewe.
Mjomba kweli shangazi amenimwagia maji.
Shangazi yako hajajimwagia mwenyewe wewe umejimwagia mwenyewe hapo. Wewe nitakuumiza mimi. Na ushukuru una bahati leo nimemeza rozari wewe. Ningekuumiza mimi. Wewe nitakuua wewe. Wewe nitakuumiza mimi. Subiri uone. Ngoja. Pumbavu kabisa.
Tete, nikubalie nisuzike, nikubalie nisuzike mimi Ngadu jamani. Tete, mi nakupenda. Eh? Mi kama unavyojua mi Ngadu nimetoka baharini nimekuja nchi kavu. Na sifa nyingine hapa kijijini Ngadu ndo naongoza kufuga mbwa. Eh? Na nina miembe kibao. Wewe nikubalie bana Tete bana, mi nakupenda bana. Tete, ukitembea na mimi hapa elimu tosha. So unang'ania unaenda kusoma, mimi mwenyewe nimesoma. Unashangaa hapo unasoma unaenda kwa mjini unazunguka zunguka. Yaani umesomea kitu kingine unakuja kufanya kazi nyingine.
Ngadu.
Abe,
Yaani mimi nikajua umeniita unataka kuongea jambo la maana. Unaniletea mambo ya mahusiano? Maisha yangu yenyewe penyewe yananichanganya. Sielewi mwanzo wala mwisho wa maisha yangu yanaishia wapi. Leo hii nayo unaniletea mambo ya mahusiano. Mimi sasa hivi hapa najipigania niende shule. Sawa? Mambo ya mahusiano mimi hata sitaki.
usitoe maneno makali kama hayo, unaniumiza mimi moyoni Tete. Mimi nakupenda. Eh? Wewe mwenyewe unajua nina sifa kubwa hapa kijijini. Pakiwa na muziki ndo naambiwa hapo. Ngadu katika katika Ngadu katika. Ndo mimi Ngadu mimi hapa.
Kumbe muonekano wa mavazi na tabia yako na akili zako ndo zipo vile vile. Hauna tofauti. Hivi unajielewa kweli wewe?
Mimi najielewa.
Jitu zima ovyo. Tena ukome siku nyingine kuniita kuja kuniambia upumbavu wako.
Ni ukome wapi wewe kama wenyewe kama umtaki Ngadu pita hivi. Huku atapita wengine. Mimi nakupenda. Tete kanikataa. Tete kanikataa.
Tete, nina kila sababu ya kukusaidia kwa sababu najua unapitia mengi sana magumu, na hususani mazingira ambayo unaishi pale nyumbani sio rafiki. Kwa hiyo nina kila uwezo na nafasi yangu ya kuwa nayo kuweza wewe kukufanya uweze kurudi tena shuleni. Na kingine tu labda usichokijua, zile mali zote ambazo anazomiliki mjomba wako ziko chini yako, lakini nashangaa mjomba wako anashindwa kukusaidia. Kwa nini anashindwa kutumia nafasi yake ya kukufanya wewe uweze kurudi shuleni? Sasa tu labda nikwambie kitu kimoja. Katika huu ulimwengu ninaamini ipo siku furaha yako itarudi, pia tabasamu lako likatawala ndani ya nafsi yako.
Sawa mjomba Maji, nimekuelewa. Nafahamu kweli kama una nia ya kunisaidia. Shida mjomba wangu, kama unavyofahamu mjomba wangu cha pombe, alafu leo hii uje unisaidie, nitakutafutia matatizo tu katika maisha yako.
Kuhusu mjomba wako hata lisikupe shida, kwa sababu naamini ni mtu ambaye ni binadamu. Nitatumia nafasi yangu kukutana naye na kuzungumza naye ili mradi kwamba tuweze kufikia malengo. Hili hicho ambacho ulichokuwa nacho au ndoto yako isije kazima. Kingine tu, kwa sababu anti yako pale nyumbani hayupo. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba fika nyumbani tuweze kuzungumza vizuri zaidi.
Sawa mjomba Maji, naahidi nitakuja kwako kwa sababu una nia kunisaidia na kurudisha tabasamu langu. Nitakuja kwako.
Basi usijali.
Mjomba, uliniahidi utanisaidia na kurudisha tabasamu langu. Mbona unaongezea machungu?
Tete, shangazi yako hayupo, tuko wawili tu humu ndani.
Naogopa sana mjomba.
Wewe mtoto wewe.
Mke wangu.
Yaani wewe tena mimi sio dadako.
Dada, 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 sikia, dada.
Uishi hapa. Hivi wewe kwa kutembea na mume wangu wewe.
Lema mke wangu. Lema.
Mimi nakusaidia na kugia chakula afu. Kwa mimi nakugia chakula na kupa nguvu ya kuishi na mume wangu.
Dada sikia, dada, dada nisamehe.
Mimi nakusaidia mdogo wangu nakugia chakula kama mdogo wangu
Dada.
Mke wangu.
unatembea na mume wangu.
Mke wangu. Unacheza? Mke wangu.
Tena naomba ishi hapa. Hivi wewe mume wangu una akili wewe?
Mke wangu.
Una akili wewe? Hivi mume wangu una akili kweli wewe?
Kaa sasa wewe malaya.
Mtoto malaya malaya.
Shangazi nisamehe. Shangazi nisamehe.
Ah, wewe nenda.
Shangazi.
Wewe tumesha kushindwa hapa.
Shangazi nisamehe.
Wewe malaya wewe, unaishi hadi na wanaume za watu wewe mtoto wewe.
Nenda.
Shangazi sio kweli aliniita.
Shika shika mke wangu, shika. Shika. Wewe anakuchezea.
Shangazi mjomba.
Wewe malaya kwanza kwa nini uache? Haya, toka toka, hatukutaki. Nenda. Toka. Leta ngoza.
Na miguu yako hiyo.
Haya, safari.
Mbwa wewe, unaishi hadi na wanaume za watu.
Wewe vipi? Unang'ang'ania hivi?
Na nakwambiaje sasa ukirudi tena hapa mimi nakuua. Nakuua, nakwambia nenda kwa madangulezia huko huko ukafanya umalaya.
Mjomba mimi aliniita tu mjomba, mimi sikuenda hivi hivi, aliniita.
Umeanza malaya bado mdogo. Mbona kakufumania ndani?
Mjomba aliniita, mjomba mimi sikuenda hivi hivi.
Unaishi na mwanamume wa mtu wewe? Pumbavu, na nakwambia ukirudi nakuua.
Alikuwa ananilazimisha tu mjomba.
Ulipiga kelele? Kama umeingia ndani kwake mbona hujapiga kelele?
Mjomba nisamehe mjomba.
Wewe unatakiwa uende huko kwa malaya wenzako huko mitaani, au kama ukishindwa kukaa mitaani, kaburini kwa mamako kule, nenda kalie.
Mjomba mimi nilikabidhi wako mjomba nitaenda.
Nimekabidhiwa ndio, lakini nimeshakushindwa.
Wewe mjomba.
Utaenda wapi hapa danguloni hapa?
Mjomba nisamehe.
Mjinga wewe.
Wewe mjomba.
Ah, kaka Mbwela. Naona umerudi kijijini kaka.
Ndugu yangu, vipi?
Nakuona uko na huyo.
Huyu wapi wewe umemwona wapi huyu?
Usi namuona kwenye TV za yule jamaa na uko wako.
Sawa na mimi ndo hivyo. Ndo narudi saizi, tunatoka kidogo, tumekuja kutembea na shemeji yako huyu.
Ah, shemeji. Ah, shemeji.
Tumekuja kutembea.
Habari za hapa?
Ah, salama tu. Ah, za hapa kijijini tunashukuru Mungu. Maisha yanaenda, jua lawaka, jua lazima, mvua zinakuja, mvua nazikata, maisha yanaenda vile vile tu.
Mi nashukuru, asante.
Bwana, huyu shemeji yako ni ndugu yangu wa mtaani hapa, anaitwa Ngadu.
Nimefurahi kumfahamu.
Kweli?
Kweli.
Sasa shemeji, nataka nikupe siri moja ya kaka huyo hapa. Kipindi tunasoma yeye alikuwa amenitangulia darasa la mbele. Ikigongwa ile bendi kama mchafu toka mbele. Alikuwa anatoka wa kwanza, uongo?
Au sio? Wewe umeweka kinyume hapo. Fresh mwanangu, si damu yako nichalazia, haina noma.
Hamna kaka, sasa hivi mimi najua kuimba.
Ah, imba basi nikusikie.
Niimbe?
Imba.
Habibi tararararara. Tararararara. Chago pam pam pam. Chago pam. Hapo vipi hatupati maproducer hapo?
Hapo safi. Zile za Michael Jackson zile.
Sasa Michael Jackson zile kwa naniga zile za hapa.
Hizo safi.
Hizo alikuwa ananiiga na kafeli.
Ehe, niambie ndugu yangu, maisha vipi?
Kusema kweli kaka Mbwela, jua lawaka, jua lazima. Mvua zinanyesha, mvua nazikata. Yaani hapa uchawi tunaendelea kulogana vile vile. Na kingine, huu mtaa unajua unaitwa Amani, lakini ukilala usiku zinatembea.
Baadaye basi utanitafuta, wewe si unajua mimi utanipata wapi?
Ah, nilikuwa naenda hivi lakini huku shangazi alikuwa amenituma nimpelekee ndizi yake. Na tulivyoonana kaka Mbwela hivyo, haki ya Mungu, hiyo shati usiondoke nao niachie.
Hizi zipo nyingi ndugu yangu.
Du, basi fanya ndani. Ngoja shemeji. Hii hapa kwa kanituma shangazi.
Aya, asante, usijali.
Oya poa bwana.
Da, kaka Mbwela, wakubwa na faidi. Na mimi nitakuwa mkubwa ngado.
Mbwela ndugu yangu, karibu sana kwetu.
Dai bwana, nashukuru sana. Nimekaribia, naona mabadiliko ya hali ya juu.
Ah, see. Kumebadilika. Si unakumbuka wewe ulienda muda mrefu najua na wewe. Sasa niambie ujio wako na unalipi jema?
Nimekuja nyumbani kwanza, kuna vitu ambavyo vimenisukuma kwanza nije. Jambo la kwanza nimekuja kumleta shemeji yako umuone.
Shemeji.
Huyu ndo mtarajiwa wangu sasa hivi. Huyu binti anaitwa Aisha. Wakati naenda Mbeya katika ile semina ya nani ile nikakutana naye. Kwa hiyo ndo mtarajiwa wangu, nategemea kumuoa.
Karibu sana shemeji.
Asante, nashukuru.
Lakini pia tumekuja huku kwa sababu sasa hivi nafikiria kipindi cha kilimo hichi. Kwa hiyo nimekuja nataka niwekeze na mimi angalau tupate 200 300 katika kilimo.
Ulime?
Ndio.
Ah, Mbwela acha kunichekesha bwana. We kilimo au unataka kutuiga sisi manguli wa kilimo? We kilimo wapi na wapi?
Sasa kabla mimi kutoka hapa kwenda mjini, mi kazi yangu ilikuwa ni nini? Si kilimo.
Ushasahau.
Ujuzi hauzeeki bro. Ujuzi hauzeeki. Nitalima tu.
Na huko mjini utalima ukiwa huko au utalima ukiwa mjini?
Ndio maana nikakwambia naekeza, nataka kuwekeza. Nitaukabidhi wewe, utaweza kunisimamia. Mafao yakipatikana basi tutaweza kugawana. Au unalionaje hilo ndugu yangu? Kizuri kula na nduguyo.
Ah, hilo sawa, linawezekana. Mimi na shemeji yako hapa tutakusimamia kabisa. Mambo yatakuwa sawa, wala usijali.
Sawa, kwa sababu pesa ndo inaongea. Na ila nikusihi tu kwa sababu unajua siku zote mwanaume unatakiwa ujisimamie, sio usimamiwe. Kwa hiyo wakati nakukabidhi majukumu unatakiwa ujisimamie. Sije tena mimi tena ndo nikusimamie ndugu yangu.
Mbwela, mimi siwezi kukuangusha ndugu yangu. Unanielewa? Mimi na shemeji yako hapa tutafanya kila jitihada kuhakikisha wewe unafanikiwa.
Vipi maendeleo ya watoto kwanza?
Watoto unamaanisha kina Tete? Nimefanikiwa sana. Hususani Tete. Tete yuko boarding. Ila huyu mvulana wa kwangu bado yuko shule za sakata hapo anapambana.
Hatua sana.
Sana.
Kwa hiyo yuko mkoa gani Tete?
Tete anasema eti mke wangu mkoa gani vile? Iringa vile. Yuko Iringa.
Basi ni jambo zuri sana. Hilo ni jambo jema kwa sababu unajua hata bi mkubwa wake huko aliko, basi mimi naamini moyo wake uko safi. Na moyo wake unapokuwa safi, basi wewe utakuwa unapata baraka kila siku zinavyokwenda, kila siku unapata baraka.
Mimi nimshukuru Mungu ndugu yangu. Tangu nimempeleka huyo mtoto boarding sijawahi kupata changamoto kubwa ambayo mimi imenishinda. Ningepata hiyo changamoto ningekuambia unisaidie.
Mimi bwana, kwa sababu ya hii nyumba ndogo, mimi nahisi hapa kwa sababu nataka niende kwa nani, kwa Mkebega pale, si ana nyumba kubwa kidogo.
Kwa nini ukalale kwa Mkebega ndugu yangu? Hapa nyumba yangu inatosha. John atalala sebleni, wewe na shemeji mtalala chumbani kwa John.
Yani hilo jambo mimi siwezi kulifanya, huo ni unyanyasaji. Kwa nini mtoto tumtoe chumbani tumweke sebleni?
Sina maana hiyo, maana yangu Mbwela, mimi na wewe tuna miaka mingi hatujaonana. Nataka leo tubadilishane angalau kidogo mawazo.
Ni sawa, tutakaa tutazungumza. Mimi nipo leo, kesho, kesho kutwa.
Kama hivyo sawa. Hamna shida, karibuni sana.
Asante.
Da, shogangu mimi nishachoka yani. Yaani nimechoka toka ulivyosema tunaenda, tunakaribia kufika mpaka sasa hivi hatufiki. Yaani nimechoka kabisa. Hapa tu dumu halina maji, likiwa na maji mimi nitakweje?
Unalalamika shoga yangu, wakati bombani hapo tu. Haya ndio maisha yetu kijijini. Eh? Tutafanyaje? Inabidi tufanye. Haya, huyo mtarajiwa wako katoka mjini huko akataka kuoa huko kijijini, anaweka hapa maisha yake kijijini.
Shogangu mimi mambo hata siyawezi.
Na ndo kuna msimu wa kilimo huo umeanza. Mimi mwenyewe namkumbuka kweli mwanangu Tete. Sasa hivi yupo shule huko, angekuwepo navyofikiri ningechota maji. Nisingechota maji.
Sawa, yana pia takuwa kuna umuhimu wa kuwa na watoto nyumbani kwa sababu yanakusaidia kushika vyombo na kusaidia kupika jikoni. Kwa hiyo ni muhimu wa kuwa na watoto nyumbani. Na kitu kingine, alikwenda kule kusoma, sio kwamba eti ameenda kucheza au ameenda kufanyaje, ameenda kusoma kwa ajili ya maisha yake ya baadaye, na hata akija kufanikiwa atakuja kusaidia na mume wako.
Mimi mwenyewe ninashukuru kwanza mwanangu ameenda kusoma. Na sisi wenyewe mimi na mume wangu tunapambana ili tufanyeje? Tumsomeshe ili maisha yaende, baadaye atakuja kunifanikiwa. Labda ataniwekea mama yake bomba pale, napata tu mseleleko nachota maji. Sina hata shida, natoa hapa naingiza hapa.
Yaani ndio hivyo bwana, ni sasa hivi nikienda ile dumu sirudi tena. Bwanangu na bwanako ndo atakuja kuchota maji ya pili. Mimi sitaki tena, nishachoka mambo haya. Ah.
Ukiolewa kijijini.
Bwana mimi niache bwana, nishachoka. Toka alivyosema tunafika hatufiki tu mpaka dakika hii.
Tunashukuru, ndo maisha yetu ya mjini, tutafanyeje? Kuna wakati tunalala na njaa lakini haina jinsi yani. Unajua tena unadhifu huficha umaskini.
Sawa, tuachane na hayo. Mbwela, kuna kitu kinaniumiza sana
Kitu gani tena?
kuhusiana na mpo wako Tete.
Amefanyaje Tete?
Tete anateseka, Tete anahangaika, ananyanyasika Tete. Shangazi yake, mjomba wake wanamtesa sana. Wameona haitoshi, wamemfukuza Tete.
Jenifa, mbona hayo maneno ambayo unaniambia kama mazingaombwe? Kwa sababu sielewi. Mimi Tete nimeambiwa yuko boarding anasoma. Kwa hiyo anateseka vipi yani?
Wanakudanganya tu.
Tete sasa hivi anakaa mtaani tu, ni wa kulala nje, anahangaika sana, haijulikani anakula wapi, anateseka sana. Jaribu kumsaidia Tete.
Jenifa, hicho ambacho unachokizungumza una uhakika nacho?
Ndiyo.
Sawa, nimekuelewa. Nashukuru pia kwa kunipa taarifa. Asante sana. Mimi nitajua nafanya nini. Dizange, nimekuita hapa tuje tuzungumze kama wanaume. Kwa hiyo wewe ni mwanaume mwenzangu, naomba usinifiche kitu chochote kile. Niambie tu ukweli wa mambo.
Kuhusu nini?
Nataka kujua ukweli kuhusu Tete. Tete yuko wapi? Anaishi wapi?
Wewe mimi si nishakwambia Tete anasoma. Sasa wewe unataka ukweli gani? Eh? Hawa waliokuambia hayo maneno mitaani na mimi nani unamwamini?
Dizange, mimi ni mtu mzima. Alafu niko makini sana na ninachokifanya. Alafu mimi ni mwanaume mwenzio. Sijui umenielewa vizuri? Nataka kujua kuhusu habari ya Tete. Kwa nini umemfukuza Tete? Wakati yule mtoto umepewa wewe, umekabidhiwa umlee na umsomeshe yule mtoto. Lakini leo eti unaenda kumfukuza mtoto wa kike. Unamfukuza aende wapi? Aende akalelewe na nani wakati wewe ndo ulikabidhiwa? Alafu umejisahau kabisa yani. Zile mali zote unazozimiliki wewe ni mali za Tete. Tete ana uwezo wa kukufukuza wewe na sio wewe kumfukuza Tete. Sasa kwa nini unaipoteza future yake ya maisha?
Wewe
Sasa nataka uniambie Tete yuko wapi na anaishi wapi na kwa nini umemfukuza?
Mbwela, ujue wewe unaongea sana. Umeniita hapa nijua tunaongea kama wanaume, kumbe wewe unaongea maneno ya kike rafiki yangu. Wewe una taarifa zote kwamba Tete mimi nimemfukuza, na kweli mimi Tete nimemfukuza hapa. Tete ananifanyia kiburi. Unanielewa? Tete kashaanza umalaya. Tete mimi nishawahi kumfumania na wanaume, unanielewa?
Unajua hayo maneno yako mimi haingii kabisa akilini kama mtoto wa kiume. Rijali aliyekabidhiwa vichwa viwili katika maisha yake hatakiwi kuwa na akili kama hiyo ya kipumbavu wewe. Eti umemfumania Tete? Wewe kweli mtoto wako kweli eti unamfumania alafu unadai eti nimemfumania yule mkeo? Yule mwanao, yule ni binti unakaa naye, unazungumza naye, unampanga, unamhukumu kwa hapo alipokosea, alafu leo unamfukuza ili aende akadange zaidi, si ndio?
Alafu kuhusu mali za marehemu mamake Tete dadangu mimi hapa. Wewe hazikuhusu. Mamake Tete wewe binamu yake. Unanielewa? Lakini mimi mamake Tete baba moja mama moja. Kwa hiyo wewe haikuhusu na isikuume hivyo. Inakuuma mimi kumiliki mali za marehemu dadangu.
Issue sio kumiliki mali. Vitendo hukidhi haja maridhawa kuliko maneno. Mimi nikwambie kitu cha msingi sana. Tete ndo ana uwezo wa kukufukuza wewe katika nyumba yake na akachukua mali zake zote, alafu wewe ukaenda kutangatanga. Lakini pia ujue hii nchi ina sheria zake. Yule ni binti alafu yule ni mwanafunzi. Ulichokifanya sio sawa. Sasa wewe si unasema mimi sihusiki katika hii familia? Mimi si binamu yako tu. Wewe ndo dada yako, baba moja mama moja, ambaye amekukabidhi zile mali, umekabidhiwa zile mali za dada yako ili umlee yule mtoto, alafu wewe umeshindwa. Sasa mimi nitaisimamia sheria.
Wewe
Lakini chunga sana, utakuja kuuponza, utaenda jela utauponza. Mimi nakwambia.
wewe mimi ndio Dizange, uliza watu wote kwenye kijiji hiki bro, wewe mimi usinitishe.
Kama Dizange utabadilika jina sasa hivi utakuwa
Unasikia? Wewe Mbwela mimi unibabaishi chochote, zile mali za dadangu na Tete mkwangu mie. Mke wangu, mimi na wasiwasi. Mbwela kashajua kila kitu kwamba Tete hapa nyumbani sisi tumemfukuza na pia hatujampeleka shule. Wasiwasi wangu atamsaidia Tete kupata mali zake. Sisi tutanyang'anywa hii nyumba, tutanyang'anywa mashamba. Yaani sielewi hata nifanye nini mke wangu.
Tatizo mume wangu na wewe umezidi. Kila siku mimi nilikuwa nakwambia, lakini wewe msimamo wako upo pale pale.
Sasa mke wangu, sio muda wa kulaumiana huu. Eh? Mimi nimekuita hapa ili tushauriane nini cha kufanya.
Mimi ushauri wangu uko pale pale. Nilishakwambiaga mume wangu twende kwa mganga, tumalize huu mchezo. Si Mbwela si Tete na yote anatufuatilia katika maisha yetu au mali za Tete. Tuue tu. Mmoja mmoja anaanguka.
Sasa Sawa, hilo linawezekana, lakini tumeshachelewa mke wangu. Wewe unafikiri tunaweza tukafanya hatua ya haraka sasa hivi?
Acha hizo mume wangu. Tumechelewa wapi? Yaani ule mganga mtaalamu hata yenyewe hata leo tukienda mambo yanakuwa safi kabisa. Utakuta tunamiliki afu wote wanaotufuatilia tunaangushia mbali.
Basi sasa twende, tunasubiri nini?
Sasa ndio fanya haraka tuondoke.
Ngoja tuende. Ngoja nichukue hela. Micho nani? Kufuli umekaa. Tete.
Nakushukuru sana Bwana Mbwela kwa jitihada zako zote ulizozifanya mpaka ukafanikiwa kumpata huyo binti. Pia pole sana Tete kwa kipindi chote ulichokipitia. Ni kipindi kigumu sana kwa mtoto wa kike kukabiliana na hivi vitu ulivyovipitia kwa muda mfupi, na kuahidi nitakuwa bega kwa bega na wewe. Pia kwa yeyote yule aliyeshiriki kukusababishia matatizo kwa namna moja au nyingine, na kuahidi sheria itafuata mkondo wake. Pia mali zako ziko salama.
Mimi pia ni kushukuru mwanasheria kwa kuonyesha ushirikiano na sisi ama kuonyesha ushirikiano na mimi, kwa sababu nilipata shida sana, nilihangaika sana kumtafuta huyu binti. Mwanzo nilikuwa sijui chochote kinachoendelea, lakini baada ya kufika hapa ndo nimeyakuta haya, japokuwa nilikuja kwa lengo lingine hapa kijijini, lakini nahisi kama Mungu alikuwa akitusukuma vile au akinisukuma kuja kukuta ili tatizo na nijue jinsi gani ya kulisolve. Tete ni binti mdogo sana na anahitaji usimamizi mkubwa sana, hususani katika elimu ili kuweza kukamilisha ndoto zake za maisha. Na hapo binti alikuwa ameshapoteza amani na furaha yake na tabasamu ameshalipoteza, lakini sisi sasa hivi tumekuwa ni chachu ya kurudisha tabasamu lake. Kwa hiyo nishukuru sana, sina cha kukulipa zaidi ya kwamba nikuombee pia kwa Mungu uwe na moyo huo wa kuwasaidia watu wengine. Kila mtu mwenye matatizo basi uweze kumsaidia, lakini pia isiwe leo tu kumsaidia Tete, iwe ni zoezi endelevu la kumsaidia Tete, kwa sababu nahisi mimi na wewe sasa hivi ndo tumeshakuwa msaada mkubwa. Tete, pole sana mjomba wangu, najua shida zote ambazo umezipata Na hii yote kwa sababu labda mimi nilikuwa niko mbali, lakini usijali. Kila kitu kitakuwa sawa na sasa hivi uko mikono salama, mimi naamini hilo.
Mjomba Mbwela, nakuahidi mbele ya mwanasheria, nitasoma kwa bidii ili nitimize ndoto zangu za maisha.
Basi karibuni ndani mkapate hata juisi.
Hapana mwanasheria, ila sisi bwana tukuache. Mimi nadhani labda siku nyingine tunaweza tukaja tukafanya hiyo tafrija ya kula na vitu vingine.
Kweli. Habari za saizi. Kwa majina naitwa Viola Kilimali, ni mwanasheria wa kujitegemea. Niko hapa kuelezea mirathi ya Tete. Kitu ambacho msichokijua, kabla ya marehemu Mama Tete kufariki, alikuja ofisini kwangu na kukabidhi na kuandika mirathi ya binti yake. Na nyaraka zote alikuja kuzikabidhi ofisini kwangu kama mnazoziona hizi hapa. Sikuwepo muda mrefu mahali hapa kwa sababu nilikuwa masomoni. Pia nilijitahidi kumtafuta sana huyu binti lakini sikufanikiwa kumpata. Lakini kwa bahati nzuri ilikuja kesi yake ofisini, na kwa sasa kesi ya huyu binti ipo mahakamani. Na muhusika anayesimamia kesi ya huyu binti ni Bwana Steve hapa. Yeye ndo atakuwa na mengi ya kuongea kuhusu hii kesi.
Asante. Kama alivyonitambulisha mwanasheria Viola, mimi naitwa Steven, ni mwanasheria wa serikali. Changamoto alizopitia huyu binti tumezipata muda mrefu, lakini tulikuwa tunasubiri ushahidi wa kutosha. Na maada mimi nimefika hapa, niwaambie tu kwamba sheria itafata mkondo wake. Huyu binti amenyanyasika sana, amenyanyasika vya kutosha. Huyu binti amebakwa. Katika vitu vya ajabu ambavyo vimetushangaza ni kufikia kulala chumba kimoja na mtoto wa kiume. Lakini baba ambaye umepewa dhamana ya kumlea huyu binti, umefikia hatua ya kumbaka. Umemhatarishia maisha kwa kumfukuza na kumlaza nje, hadi kufikia kiwango cha watu wengine huko nje kufanya jaribio la kutaka kumbaka. Nataka niwaambie, yeyote aliyethubutu au kufanya ukatili wa kijinsia kwa huyu binti, sheria itamchukulia hatua kama alivyosema mwanasheria. Na kuanzia sasa, kwa mujibu wa sheria, hamtakiwi kugusa chochote, sio nyumba, sio mashamba, wala sio vijiko, vikombe, bakuli, chochote hamruhusiwi kugusa. Na iwapo mtathubutu kukiuka hii sheria, basi mkono wa sheria mtakutana nao. Na kuanzia sasa, huyu binti malezi yake yote mpaka atakapofikisha miaka 18 yatakuwa chini ya mjomba wake Mbwela. Mali zake zote zitaendelea kusimamiwa na mwanasheria chini ya mahakama. Hiyo ni sheria na sio ombi. Kitendo cha kumlaza kijana wako kitanda kimoja na huyu binti, huu ni unyanyasaji wa kijinsia, na hii kesi ipo kwenye dawati la kijinsia. Sheria inaendelea kuwachukulia hatua, kumnyima haki zake za msingi za kwenda shule. Na jambo lingine la kushangaza, kitendo cha kumbaka huyu binti na yule jirani yako aliyejaribu kumbaka, wote tutawachukulia hatua za kisheria. Hatutawaacha, ili iwe fundisho kwa wengine wote wanaofanya vitendo vya kiovu kama hivi. Sijui kama mnanielewa.
Mbwela, naomba uniombe msamaha. Ujue mimi na wewe bibi yetu huyu mmoja. Napotea ndugu yako de. Naomba niombe msamaha kwa wanasheria.
Ndugu yangu, kabla kutokea haya yote niliwahi kukaa na wewe nikazungumza na wewe. Lakini kwa mabavu, kwa maneno ya kebehi, kwa masimango ulinitoa mimi kuwa katika familia unajua. Ulizungumza mengi sana. Sawa? Nikakwambia ndugu yangu usipojisimamia utasimamiwa. Sasa unaona sasa?
Unaenda kusimamiwa.
Shetani.
Shetani.
Shetani Mbwela ndugu yangu.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Mimi sina nguvu ya kubishana na sheria. Sheria imeshaamua, basi mimi niko tayari kwa chochote kitakachotokea.
Napotea ndugu yako, napotea. Mjomba. Mjomba, naomba niombee msamaha Tete. Napotea mjomba wako, napotea. Napotea mimi.
Wewe ulikuwa na moyo wa kibinadamu kumnyanyasa huyu mtoto?
Shetani Mbwela, shetani. Shetani ndugu yangu.
Basi tutakutana naye jela huko.
Nisamehe mjomba.
Labda niwaambie, jambo lolote likishafika kwenye sheria sio la kuzungumziwa kifamilia. Maadamu hili jambo limeshafika mahakamani, acheni mahakama ichukue maamuzi yake.